Mandela is not nature for Africa, but the way, ila mjinga ataelewa kwamba Mandela ni icon, ila sio kweli. Na ndio maana leo hii unaweza kusema kwamba Nyerere ukampossibility kwa nguvu kubwa sana, lakini by the way Nyerere ni nani? Ukitaka kujua Nyerere inabidi usome historia yake. Moja, nataka nitoe debate eh? Kama kesho Mungu atatujalia tuje press nipate ya majibu. Sitaki kwa sababu swali nalouliza liko nje ya mada. Je, Nyerere na Oscar Kambona ugomvi wake kosa lake ilikuwa nini? Oscar Kambona alimkosea nini? Utakuja kugundua kwamba Nyerere alitumia nguvu kubwa sana kumdestroy Oscar Kambona. Kwa sababu gani? Alijua huyu Oscar Kambona atadestroy. Hiyo ni moja, tubaki nayo, mtanijibu ambao mpo online. Lakini tuongezee ya pili. Kwa nini leo hii Burkina Faso, Afrika tunaamini kwamba Traore is the nature of Africa na wale tu watu watatu wanajeshi? Nimekaa muda mrefu ulikuwa unaongelea kwamba wanajeshi wakichukua nchi tutapata matokeo chanya au tutapata matokeo dhaifu. Lakini swali jepesi ambalo linaweza likamilikiwa hata na mtu ambaye amefika darasa la pili au la tatu ni kwamba ili ujue utampata mwanajeshi atakayetawala nchi yako kwa uhalisia na ajenda za msingi za nchi yako.
Mr. Bluetooth, Mr. Bluetooth, nakupa dakika moja hapo wind up hii niweze kusoma hii.
Moja, na
Sio kumpa tu dakika moja.
nawai.
Kwanza mjomba wangu, jinsi hiyo mada yako, mjomba wangu, kwanza jinsi mada yako
Kwa hiyo
Eh,
jinsi unavyoenda kuingiza ingiza, manake kama tuelewelewe, yani tunakaa huku negative mara positive mara negative mara positive, yani unaenda kama uendi, yani katika
Mshushe, shushe.
mimi
mazingira ya kuweza kuweka clear bwana.
Trump, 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 Trump mute.
lengo langu nachotaka kuongea ni kwamba, naomba niongee mara moja tu, nipe dakika moja. Lengo langu la msingi ni kwamba
Yaani una sekunde 30 hizo, wind up real quick hapo tumalize. Nisome hii.
tukiamini kwamba kwenye ujinga wajinga wanakuwa 100, mwenye akili anakuwa ni mmoja na hayupo kwenye wale 100. Tunaweza tukatoka hapa ambapo tumestay, ila inabidi unitafsiri maneno yangu ili uelewe. Kwa sababu gani? Umepress ile ya Gwajima, nimesikiliza sana. Huwezi kuniambia kwamba Gwajima yuko na sisi, ila kwa mtu ambaye hana akili ataelewa kwamba Gwajima yuko na sisi. Sio kweli.
Mshushe huyu, mshushe.
Kwa nini?
Yaani mtu
Jamaa bwana, Malikizi, wewe anaongea nini?
aliyesoma nane mbili anaweza kajua kwamba
Anaongea nini kuhusu koje? Mshushe.
Mimi sijaelewa.
Mshushe.
Nani Trump, Trump, Trump.
Ah.
Umekuta watu hapa, ukija na hiyo mihemko, mimi I dislike that. Umekuta watu hapa, unaongea tu vizuri, umesema mshushe, atashushwa, inatosha. Hivi kupigizana kelele tunakuwa tuwezi kusikilizana. Mimi sijaelewa huyu kwa nini amesema tusimuongee Gwajima, sijui yuko na sisi. Yaani mtu ambaye ana risk maisha yake kutupa sisi information ambazo ni za ndani kabisa, nakwambia huyu jamaa ni vipi?
Naye tusomee.
Huyu jamaa mimi sijamuelewa alivyosema kwamba.
Amekunywa maji ni ya bendera huyo.
Mara ya kwanza mimi nilitaka kuongelea hapa hapa, ninamwona kama anaenda negative wala positive, anaenda negative wala positive, ndio maana sikutaka kumwendelea, ndio maana nikamwambia dakika moja, hata haina haja hata kukaa kumsikiliza, maanake nilikuwa najua anachoweza kukilenga, anakitengeneza attention
Tusomee, Malkia.
Anyways guys,
fulani katika mazungumzo yake, anaingia kisaikolojia.
mi nadhani tuendelee tu hapa.
Tushaachana naye huyo basi jamaa.
Hii inasema katiba hii ya zamani sasa ambayo yani hii katiba ya zamani ambayo tunaitumia sasa hivi imetengenezwa na chama kimoja kwenye mfumo wa vyama vingi, na ndio maana ni lazima ibadilike, kwa sababu katiba ya sasa haikuwa mbaya kwa wakati wake, lakini ishazeeka kwa mahitaji ya leo. Tuwezi kutumia katiba ya miaka 60 kwa kizazi hichi sasa hivi, bado tuendelee kutumia katiba ambayo haitupeleki kokote. So lazima mabadiliko yafanyike, na nashangaa kwa nini hata serikali haitaki kubadilisha. Ila naisoma hii ya Warioba sasa. Yeah, kwanza kabla sijaenda kwenye katiba ambayo ilisimamiwa na Joseph Warioba, nani aliandika katiba hii? Iliandaliwa chini ya serikali iliyokuwepo. Hakukuwa na ushindani wa vyama, kura ya maoni, referendum, mchakato mpana wa wananchi. Yaani hivi vitu vyote katika hii katiba ambayo tunaitumia sasa hivi imekosa ushindani wa vyama, kura ya maoni, mchakato mpana wa wananchi. Kwa kifupi, haikuandikwa na wananchi kwa uhuru, bali na mamlaka ya wakati huo.
Msingi wake ulipokuwa ni nini? Katiba ya 1977 ilijengwa juu ya mfumo wa chama kimoja, rais mwenye mamlaka makubwa, taasisi zilizo chini ya chama. Ndiyo maana rais ana nguvu kubwa sana. Na nanukuu maneno ya Dudu aliyosema mara kwanza kwamba hata mtu akiwa hajakaa katika kile kiti kwanza, kabla hajakaa, kama alikuwa hawezi kuua hata mbu, kwa nguvu na mamlaka aliyokuwepo katika kile kiti, akisha kuja kuingia, nafsi yake lazima ibadilike kwa sababu ya ile power. Tunaona ndugu zetu wangapi wanauana kisa pesa huku mtaani. Yote ni kwa sababu gani? Nguvu ya hela. Kuna watu wanarogana ili mradi tu kukaa katika viti vya ofisi. Uongo kweli? Kuna watu wanarogana ili mradi tu, yani yeye ndiye kiongozi labda wa mrithi wa mirathi wa mali zote alizoachiwa. Nguvu ya power. Kwa hiyo hata kama mtu haujawahi kuua hata mbu, hukuwahi kuwa na roho yoyote mbaya, ukishakaa katika kile kiti kwa mamlaka na nguvu iliyobeba ile kiti, ni lazima ubadilike. Kwa hiyo hata akitokea nani na nani akishakaa pale, kama katiba hii haijapunguza nguvu iliyokuwepo, tutakuwa tunarudisha watu wale wale kila siku. Na ndio maana tukasema msingi mkubwa hapa ni nini? Katiba ibadilike, kwa sababu hata tutakayemchagua akikaa pale kwa nguvu za ile kiti kile atabadilika tu. So bunge na taasisi zingine zina mipaka. Vipi baada ya mfumo wa vyama vingi? 1992, mwaka 1992 Tanzania ikaingia mfumo wa vyama vingi, lakini katiba haikuandikwa upya, ilifanyiwa marekebisho mengi over 14 plus, kama marekebisho 14 na kuendelea. Matokeo yake katiba ya chama kimoja ikajaribiwa kuendesha demokrasia ya vyama vingi. Migongano ikaendelea na inaendelea mpaka leo hii. Sasa tunatumia katiba iliyotengenezwa kwa mfumo wa chama kimoja kwenye mazingira ya vyama vingi. Ndiyo chanzo cha migogoro ya uchaguzi, rais kuwa na nguvu nyingi, taasisi kukosa uhuru wa kutosha. Kwa nini ni muhimu leo hii kubadilisha katiba? No, kwa nini ni muhimu? Kwa nini hii ni muhimu leo? Kwa sababu katiba huamua nani ana mamlaka, huamua haki zako, huamua kama sauti yako ina uzito au la. Ndiyo maana mjadala wa katiba mpya, katiba ya wananchi, unaendelea hadi leo, na hicho ndio kiini kikuu. So nasoma katiba ya Warioba. Katiba ambayo jina la kawaida linalotumiwa kumaanisha rasimu ya katiba mpya ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania mwaka 2014 iliyoandaliwa chini ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyoongozwa na Joseph Warioba. Katiba ya Warioba ni nini? Ni rasimu ya katiba mpya iliyopendekezwa baada ya kukusanya maoni ya wananchi nchi nzima. Kwenye katiba ile tuliambiwa kwamba haikuwa na mchango mkubwa, yani wananchi hawakupewa nafasi ya kuunda ile katiba, lakini katiba hiyo ya Warioba imekusanya maoni ya wananchi nchi nzima, kusikiliza changamoto za muda mrefu za kisiasa na kijamii. Lengo ni kuongezeka uwajibikaji, haki na usawa. Lakini muhimu kujua kwamba hii katiba bado kama hivyo haijawahi kutumika, ilibaki kuwa rasimu ambayo ipo tayari imeshatengenezwa. Mambo makubwa iliyoipambanua hii katiba: kwanza, muundo wa serikali tatu: serikali ya Tanzania bara, serikali ya Zanzibar, serikali ya muungano. Na hii ililenga kupunguza migogoro ya muungano, kutoa mamlaka zaidi kwa pande mbili. Ya pili, kupunguza madaraka ya rais. Rais asiwe na nguvu nyingi kama ilivyo sasa, mamlaka yagawanywe zaidi, checks and balances. Lengo ni kuzuia mtu mmoja kuwa na nguvu kupita kiasi. Hii katiba sasa ya Warioba, haya ndiyo malengo yake. Kwa nini iliundwa? Kwa nini ilifanywa marekebisho? Na marekebisho yaliyofanyika katika hii ni kupunguza madaraka ya rais. Ya tatu, katiba kuwekwa juu ya chama, taasisi za dola ziwe huru, Chama tawala kisitawale taasisi, na hii iligusa sana kwenye upande wa uchaguzi, mahakama na vyombo vya usalama. Mimi naomba kidogo nigusie kwenye upande wa dola, vyombo vya dola, kama upande wa polisi, jeshi la polisi. Jeshi la polisi, kwa nini watu wana hasira nazo? Na ndio maana hata ukuta mtaani, yani hata saidii. Unajua ni kwa na hiyo yote ni kwa sababu polisi leo hii badala ya kumhudumia mwananchi, polisi anaenda kuwahudumia viongozi zaidi ya wananchi. Polisi wanawaheshimu sana na kuwatii viongozi na watu wenye pesa kuliko wananchi. Yaani wewe ukishakuwa maskini ndio utaujua ubaya wa polisi. Kwa hiyo hii katiba inaenda kufanya hizi taasisi za dola kuwa huru, chama tawala kisitawale taasisi. Na hapa ndio ilisema inagusa kwamba kwenye uchaguzi, mahakama na vyombo vya usalama. Ya nne, haki za raia kuimarishwa. Haki za msingi ziwe wazi na zilindwe. Serikali iwajibike kwa raia. Kwa mfano, uhuru wa maoni, uhuru wa kukusanyika, haki ya kupata taarifa. Ya tano, tume ya uhuru ya uchaguzi. Uchaguzi usimamiwe na serikali. Tume iwe huru, uchaguzi usisimamiwe na serikali. Tume iwe huru kweli. Na nafikiri yani hiki kipande hichi kingerekebishwa kweli, yani kingeleta kiini, yani watu wengi hata Gen Z na wananchi wengi wangeona kwamba kweli kuna kiini cha mabadiliko. Hii tume huru ya uchaguzi. Namba 6, uwazi na uwajibikaji wa viongozi. Viongozi kutoa taarifa za mali, uwajibikaji uwe wa kikatiba, si hiari. Kwa nini katiba ya Warioba ilipingwa? Ilipunguza mamlaka ya serikali kuu, ilibadilisha mfumo wa muungano, iliondoa faida nyingi za mamlaka yaliyokuwepo, na ndiyo maana haikupitishwa, mchakato wake uliyumba. Kwa lugha rahisi, katiba ya Warioba ilikuwa katiba ya wananchi zaidi kuliko ya watawala, ili kumpa raia nguvu, kuzuia madaraka kuzidi, kuweka haki mbele. Kwa nini bado inatajwa mpaka leo? Kwa sababu changamoto zile zile bado zipo. Watu wengi wanaiona kama msingi mzuri wa mageuzi, ni rejea muhimu kwenye mjadala wa katiba mpya. Na huu hapa nasema katiba ya Warioba haikuwa kamilifu, lakini ilikuwa jaribio la kwanza kubwa la kuweka mamlaka mikononi mwa wananchi. Bwana, ndo hapo sasa. Kwa hiyo katiba ya Warioba ina mabadiliko kama hayo ambayo nimeyataja, si chini ya 6. Narudia tena kwa haraka haraka hapo. Jambo la kwanza ni muundo wa serikali tatu, kupunguza madaraka ya rais, katiba kuwekwa juu ya chama, kwa sababu sasa hivi katiba iko chini ya chama. Kwa hiyo mabadiliko yakifanyika, katiba inakuwa juu ya chama. Haki za raia kuimarishwa, tume huru ya uchaguzi, uwazi na uwajibikaji wa viongozi. Kwa nini hiyo? Kwa mambo 6 ambayo haya yamebadilishwa, yamerekebishwa kwenye katiba ya Warioba. Sasa hivi nafikiri hivi ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuvipambanie kwa sasa hivi. Hiyo katiba ya Warioba ipewe nafasi, tuitumie hiyo. Mimi naona hivyo, sijui wenzangu mnaonaje lakini.
Ndio maana hawahitaki hata kuisikia kwa sababu itapunguza power yao. Yaani hiyo ndio itapunguza power yao, ndio maana yule mzee wanampiga sana vita.
Okay, IQ Tank, mambo vipi? Ulikuwa unataka kuzungumza, kuna muda fulani hivi sijui uligonga tena au ulikupita. IQ Tank, kama kuna mtu anataka ku take the floor guys, karibuni. Yeah. Trump, mambo vipi Trump?
Naomba niongee.
Uko poa?
Safi sana dada. Naomba kwanza niongee kitu moja. Mimi kwanza yameniblock mapumbavu. Yameblock akaunti zangu zote. Trump adui wa Samia wameiblock permanent. Ile Mtombe Samia wameiblock.
Zote mbili, Mtombe Samia na ile ya Trump adui wa Samia, wameblock yote. Yaani mimi, yani sikuwa nimepanda live lakini nimeenda kushtuka yameblock yote permanent. Ninaletewa message ya kuwa umeblokiwa Trump. Hili ni kwa sababu ya msimamo wangu mkali. Dada Malikizi, unaweza kosa kunipenda, lakini kwamba ukweli msimamo wangu ni ule ule tu, vita ni vita mura. Huo ndo msimamo. Nakwambia ukweli dadangu, kwa sababu hata kama Samia hatatoka kwenye uongozi, hebu na sisi tuwape maumivu dada Malikizi, tuwape maumivu wa ndugu zetu waliouawa tarehe 29. Tusisahau kuna ndugu zetu walikufa tarehe 29 mwezi wa 10. Hilo tulikumbuke. Japo mimi naonekana mimi ni katili, tumepoteza ndugu, tumepoteza wapendwa. Kuna watu wanadai mili ya ndugu zao, kuna watu wanadai dada zao. Mimi kama mimi hapa nadai dada, namdai dada yangu sana. Ninamdai dada yangu ambaye ametekwa mpaka leo hajulikani alipo. Mama yangu ametembea kwenye kituo cha polisi. Hebu tafakari. Polisi anamwambia mama, mtoto wako ameenda kwa mchumba wake kuliwa, kwa hivyo subiri mimba. Sikiliza hiyo taarifa. Eti polisi ameanza kutafuta watoto wa kike wameshaharibika, huyu ameenda kuliwa. Polisi ambaye anafaa fuatilie swala anaenda kumwambia mama kwamba mtoto wako, mamangu yupo hospitalini sasa. Mama yupo Tarime, sitaki nitaje kwa hospitali gani, maana yatamfuata huko. Sitaki nitaje hospitali gani. Lakini hivi ni hivi, watu wanifollow. Watu wanifollow, nimewamisi ndugu zangu, nimenyamaza kwa sababu nimeblokiwa. Mpumbavu asije hapa Malikizi kuongea upumbavu kuhusu Gwajima. Yule ni mtumishi wa Mungu, amekataa sadaka. Unajua Gwajima kukataa hizi kupinga serikali amekataa sadaka ngapi? Gwajima angekuwa kama Mwamposa angekuwa anakula mabilioni saizi. Yule ni mbunge. Amekataa ubunge kwa chama cha CCM kwa sababu ya ukandamizaji na uuaji wa CCM. Yule ndio mchungaji wa ukweli. Huo ndio ukweli. Amekataa kuona cheo chake, amekataa kuona uongozi wake, amekataa. Sasa lipumbavu lisipande hapa juu kumwongea Gwajima. Yule ni mzalendo wa nchi na bado anakemea utekaji. Kama venye Turamu mimi nakemea utekaji. Hilo liweko wazi. Ndugu zangu wa Tanzania, Malikizi, dada yangu kipenzi, mimi nakuheshimu sana, unajua. Mimi nakuheshimu sana. Lakini unajua kwa mimi nakemea utekaji, nakemea mauaji. Lengo letu ni moja. Ni TFF, Tanzania Freedom Fighters. Hiyo ndio lengo letu kubwa. Yaani mimi no, nyinyi mimi najua nyinyi mnasimamia haki na sawa, mnasema jamani acheni tuzungumze, acheni tufanye hivi. Lakini mjue kwamba tusipotumia hao watu wameua ndugu zetu, kwa nini watu siwaue? Swali. Yaani wakuua ni sawa. Wako na haki ya kuja na watuue. Unaona? Wako na haki ya kuja watuue, lakini sisi kuhusu kuwafanyia jambo hatuwezi. Lakini kwa nini tusifanye na sisi? Kwa nini na sisi tusionyeshe kwamba sisi ni wanaume? Hiyo ndio haki. Kwa nini sisi tusiongee, tusifanye ndio ujue kwamba tunafanya? Hii ndio haki ndugu zangu. Kwa hivyo mimi sitaki niongee sana ndugu zangu. Nimepanda hapa juu, sitaki kuongea sana. Kuna watu wameninyamazisha nisiongee, lakini kwamba ndugu zangu kuna utaratibu nafuata, ndio maana nimetulia ndugu zangu wa live, watu wanifollow, lakini mtu asipande hapa juu kuongea upumbavu, mblock na mshushe chini. Basi, asante sana Malikizi. Nimeshamaliza. Watu wanifollow. Watu wanifollow na ili nito nito pomboro. Ili pomboro nito pomboro ili pumbavu.
Achana nayo, achana nayo, achana nayo Trump, Trump, achana nayo tu.
Lisubiri. Ayanta yaua tu, yasubiri.
Wewe sisi tunakusoma, tunakuelewa.
Mimi mtoto wa damu ya Mara Murera.
Yeah, thank you so much, Trump. Thank you. Thank you. By the way, kuna watu hapa wapya nafikiri tuwapandishe tusikie mawazo yao na wao. Kuna mtu anaitwa Mrs. Everything. Hapa kuna Chief Lipambi, kuna Shisha Edward. Mrs. Everything, habari yako? Karibu.
Nzuri, habari ya ipo ni jioni ama ni muda gani?
Yes. Huku sasa hivi saa 12. Karibu sana.
Asante sana. Mjadala mzuri, nimekuwa pale chini nikiomba kupanda. Nitaenda tu in summary, kwa sababu kaka Duda ame expound vitu vizuri. Tatizo letu kubwa katika taifa letu ni katiba tuliyo nayo, na hii katiba ilikuwa architectured na Chama cha Mapinduzi. Katika mawazo yao during the initial stage ya katiba hiyo, kwanza ilikopiwa kutoka kwa katiba zile za Uingereza. So ilipokopiwa ikaletwa na sasa ikafanyiwa mabadiliko, lakini tume iliyotumika ilichaguliwa na Mwalimu Nyerere ya watu 20. Sasa matatizo ya hii katiba, tatizo la kwanza ni kwamba ilicenter uongozi wa chama kimoja.
I think hivyo vitu, samahani Shisha, I think unachotaka kukieleza tayari nilikuwa nishakielezea hapa kwa kifupi.
So
Yes, kwa hiyo labda tuelekee sehemu nyingine sasa, ukatushauri unahisi ni namna gani tunaweza tukaipata hii katiba ya Warioba kuweza kutumika?
okay.
Ni njia gani zitumike ili hii katiba iweze kutumika?
Okay, sasa ndio nilikuwa nataka kufanya hiyo summary hivi. Kwa nini tunahitaji katiba mpya na amini, kwa nini tunahitaji katiba mpya? Tunahitaji katiba mpya ambayo itakuwa na ile checks and balances, yaani inaweza kumwangalia rais. Rais hana mamlaka ya kuingilia bunge, hana mamlaka ya kuingilia mahakama. Sasa basi, hii rasimu ambayo Warioba aliongoza ni rasimu nzuri, ingawa sio perfect, lakini katiba huwa kuna zile process za kawaida, katiba inaweza kuendelea kuimproviwa with time. Sasa mimi nasema hivi, tatizo letu katika nchi sasa ni tatizo la kisiasa, linaitwa political problem, na political problem inahitaji political solution. Sasa basi, Samia anaweza kutoka aje? Mpango wa katiba tulio nayo haina way out ya serikali except uchaguzi. Na sasa kuna uwezekano wananchi wanaweza kuandamana wakidai kuiondoa serikali, kwa sababu tatizo tulilo nalo hili ni la kisiasa na solution ya tatizo letu lazima liwe la kisiasa. Sijui kama hapo niko sawa sawa. Tatizo letu ni la kisiasa na solution yake ni ya kisiasa. Je, maandamano yanaweza yakaput pressure kumwondoa rais? Jibu ni ndio, maandamano yanaweza yakaput pressure kumwondoa rais ikiwa hayo maandamano yatakuwa consistent. Yaani sio kwamba watu wanaandamana leo wanaandamana tena tena siku nyingine, yani taifa lote likaja pamoja likasema sasa hatutaki. Inamaanisha hiyo watu hawana confidence ya ile serikali iliyopo, na kama watu hawana confidence na serikali iliyopo na katiba tulio nayo haina way out, then rais analazimika kuvunja serikali, na akivunja serikali vitu viwili vitatu vitatokea. Cha kwanza, ofisi ya rais ama rais itabaki vacant, maana yake atajiuzuru kuwa rais. Sio kujiuzuru, atavunja. Maana kujiuzuru maana yake yeye anaweza kujiuzuru, yule mdogo wake akachukua. Atavunja serikali, mawaziri hawatakuwepo na by extension parliament itakuwa pia imedissolviwa. So kutoka hapo wananchi wanaweza, kwa sababu ofisi ya rais, mahakama itakuwepo. Kwa hivyo mahakama inaweza ikaguide taifa kuja na vile ya kuunda serikali ya mpito. So ninataka tu kurekebisha hapo kwamba kuna huo uwezekano 100% kumfanya kuweka pressure mpaka Samia akajiuzuru na akavunja serikali, na akishavunja serikali basi tunaenda sasa katika mahakama kuguide hii kitu kinaitwa transition government inaundwa aje, kwa sababu mahakama inaweza. Na kisha sasa kuna mandate ambayo hiyo transition government itakuwa nayo, na kwa sababu tunayo rasimu, jambo la kwanza ambayo hii mandate ya hii transition government itafanya, kwa mfano kama ni mwaka mmoja au miezi 6, lakini miezi 6 ni kidogo, nafikiri inaweza kuwa mwaka mmoja.
Kitu cha kwanza ambacho itafanya, itauangalia upya ile rasimu ambayo iliwekwa na ambayo rasimu iliyopo, either kwa kufanya kitu inaitwa referendum, lakini referendum kwa hii constitution ilifanyika, hiyo rasimu ilifanyika. Kwa hivyo itaangalia huo mwelekeo, basi hii katiba inaweza kuwa promulgated aje. Then katika hicho kipindi cha mpito ambacho sasa mahakama itaguide, inaweza ikaviguide vyama vya siasa wakakubaliana nani awe rais wa mpito. Huyo rais wa mpito haruhusiwi, hataruhusiwa of course kuja kugombea katika ule uchaguzi mkuu. Nafikiri hapo tunaweza kuwa na way out, lakini any other way sioni, kwa sababu ile tunayojaribu wengine wana ile school of thought, labda tufikirie jeshi inaweza ikatusaidia. Hapa hakuna jeshi inaweza kutusaidia, maana tatizo letu ni katiba tulio nayo haina hizo loopholes za kuleta any other source of power ya kuiondoa power serikali katika mamlaka. So mimi kwa mtazamo wangu nafikiri hii inawezekana, lakini only if people come together, the entire nation wasimame, waandamane na waandamane kwa kitu kimoja, waandamane kumtaka rais ajiuzuru. Wananchi wanaweza, na hicho kipengele kiko katika katiba tulio nayo, wananchi peke yake wanaweza kumtoa. Na hata wao wa CCM kwa nini wanaskata maandamano? Kwa sababu wao wanaelewa waziwazi hakuna chama cha siasa kinaweza kuwa except wananchi wazalendo wa Tanzania wakikikataa. Na nafikiri we have the opportunity now kuendelea na huo msisimuko, msimamo wa maandamano, kuandamana mpaka avunje serikali. Hatutaki ajiuzuru, tunataka aivunje serikali. Nafikiri huo ndio mchango wangu dada. Asante.
Thank you, thank you Shesha. Nilikuwa nataka nilikuwa jaribu kusearch hapa kuangalia kama kipengele hicho ulichokisema kwenye katiba. Dakika moja.
Mimi sijamuelewa aliposema tunaandamana mpaka avunje serikali. Yaani anaongea vitu kama ni vitu vya ndotoni hivi, vitu ambavyo labda vinaweza kutokea mbinguni tu. Yaani tuandamane mpaka yeye avunje serikali, alafu akishavunja na yeye mwenyewe amebakia pale. Sijamuelewa ikitaendelea nini? Yaani yeye mwenyewe yupo, ila serikali yake imevunjika, alafu
I'm sorry pia, I'm sorry kakangu. Kuna kitu kimoja ndio nilikuwa na search hapa baada ya Shesha kusema kwamba kikatiba tuna uwezo wa kumtaka rais ajiuzulu. Nilikuwa najaribu kusearch kwa sababu hizi information tunazopeana lazima pia tuzihakiki kutokana na kuna watu wengi hapa, watu leo tukayabeba tu kama yalivyo, tukaenda nao sehemu nyingine, tukawafeed na wengine, tukawa tuna spread false information. So hii hapa inasema katiba ya sasa, kuna mtu ana kelele hapa.
ni kweli ndio.
Katika katiba ya sasa, je, wananchi wanaweza kutaka rais ajiuzulu? Jibu fupi, hapana, sio moja kwa moja. Katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 hakuna kifungu kinachowapa wananchi mamlaka ya kikatiba kumlazimisha rais ajiuzulu. Hakuna recall, referendum ya kumwondoa rais, kura ya maoni ya kumng'oa rais. Na nahisi katika hii katiba mpya ambayo tunaitaka, hivi vipengele ni muhimu sana kuwepo, ili just in case atakayeingia akizingua, kuwe kuna hiyo referendum ya kumwondoa rais au kura ya maoni ya kumng'oa rais, kwamba tuna uwezo sisi kama wananchi kupiga kura kwamba tumtaki huyo rais. Kama sasa hivi tungekuwa na hicho kipengele, maanake ingekuwa rais, ndugu zetu wasingekufa tarehe 29.
Lazima kuwe na utaratibu utakaowekwa na katiba wa kuleta utaratibu wa kufanya petition, kura ya petition. Yaani mbunge haja perform vizuri na kipindi chake kiko katikati miaka 2 au mmoja, wananchi hawamtaki, wanapiga kura hiyo inaitwa ya petition, na ikubaliwe kisheria aweze kuondolewa kabla ya uchaguzi unaofuatia. Kitu kingine, katiba yetu Tutafanya vizuri kama tutaweza kuwaiga Marekani. Wao wameifanya katiba yao kuwa ndio the head of state. Yaani sasa hivi ukigugo katiba ya Marekani, organization chart ya Marekani ipo, ukigugo utaiona imeandikwa in such a way that katiba ndio head of the state.
Sawa ni
Kwa hiyo kama katiba itakaa pale juu, manake katiba itakuwa inamuongoza hadi rais. Katiba ndio inamweka rais, tofauti na sisi sasa hivi ambapo organization chart ya nchi yetu inamweka rais ndio the head of the state. Tukiweka katiba kuwa ndio the head of state, yenyewe sasa ndio itakuwa ina maana halisi ile tunayosemea kwamba yenyewe ndio ina mamlaka yote ikiwemo na kumuondoa hata huyu ambaye anaitwa rais, pia kumfanya rais kuwa anajitegemea, asiwe na nguvu yote kwenye mahakama na bunge. Kwa hiyo chenye nguvu kwenye hizi arms zote tatu kitakuwa ni katiba ambayo ikichora organization chart inaonekana katiba ndio iko juu pale, ina matawi yake matatu ambayo ya kwanza ni serikali inayoongozwa na rais, ya pili ni mahakama na nyingine ni bunge. Vyote vinakuwa ni matawi matatu ya katiba ambayo ndio kiongozi wa nchi. Asante.
Thank you.
nzuri sana, unatoa elimu yani.
Ya,
Ya, naona kuna vitu vingi sana vimetokea, kuna maswali mengine mengi sana watu wameuliza, inaonekana wanaelimika na kujua vitu, kwa sababu saa nyingine pia mimi naamini kabisa katika maandamano ni kitu kizuri, lakini pia nilikuwa napenda pia watu wanaoingia barabarani wengi wawe na elimu ya kutosha kuhusu what is going on na katiba na kila kitu, kuliko mtu tu kusema anamchukia tu Samia, anamchukia tu hivi bila kujua kwa nini yani na sababu gani na ugumu uko wapi. Ni kwamba tuna mfumo ambao ni mbaya, unampa rais kinga kubwa kiasi kwamba mahakama zetu tumeziparalyze, bunge letu tumeliparalyze, jeshi letu la polisi, jeshi la wananchi na usalama wa taifa. Huu usalama wa taifa kazi yake ilikuwa ni kitu ambacho kipo kwa sababu ya ni idara ambayo TISS, ambayo sasa hivi inaitwa TISS, ipo kwa maslahi ya taifa. Yaani unapoona kwamba kiongozi anakula rushwa, kiongozi anafanya sio vitu ambavyo havina maslahi kwa taifa, unatakiwa ureact. Lakini sasa hivi idara ile iko chini ya ofisi ya rais, sijui iko chini ya rais. Kwa hiyo imekuwa ni idara ya kulinda wanasiasa.
Kuna mtu nafikiri amejoin sasa hivi anauliza kwani sisi tumefeli upeo wa kufikiria mpaka tukaiga katiba ya Marekani? Kwani ulizungumza swala la kuiga katiba ya Marekani au?
Hapana, mimi sije kuitaja Marekani, afu si wala sifuatilii katiba ya Marekani.
Ah, okay.
Katiba yoyote, hamna katiba
Ni mimi ndiye ambaye nimejaribu kusaiti hivyo vitu, kwa sababu kama jambo ni zuri linafanyika huko sehemu za watu wengine, si sisi wenyewe ni kuangalia kama ni zuri au la, kwa sababu kwenye katiba ya Warioba vile vile kuna mambo ambayo yameangaliwa kuwa yalifanyika nchi nyingine na yameletwa kwetu. Kuna ubaya gani? Hamna ubaya bwana. Huyu mtu asitaki kutuletea vitu ambavyo havina maana.
Sawa sawa, mimi ninachoona labda tungepambania katiba ya Warioba na iweze kutumika, kwa sababu hata hivyo it does not make sense kwamba tuendelee kutumia katiba iliyoundwa miaka 60 70 iliyopita hiyo nyuma. It does not make sense. IQ Tank, are you there, man?
Yeah, man. Yeah, I'm in the office working, ndio maana nimekuwa kimya, labda uliniita.
Yeah, karibu sana, karibu sana.
Yeah. Unajua na mimi nilikuwa naandika andika watu kila wakitoa comment zao. Najua mjadala umeenda mbele, umerudi nyuma, so naweza nikaongea vitu ikionekana kama viko vingine viko nyuma. Labda mimi ningeanzia kusema kama tukipata serikali ya mpito, lakini nadhani kama serikali ikiwepo madarakani ndani ya mwaka mmoja na miwili pengine ndio ifanye kazi. Lakini nakumbuka kuna watu wakawa wamesuggest, oh, nani apendekezwe. Wengi sana wakawa wamesema mzee Warioba. Mimi binafsi pia namkubali, lakini kwa upande wangu mimi nadhani kwa hali ya sasa ambayo nchi jinsi ilivyo, nadhani mtu ambaye angetufaa zaidi, mimi ningemweka Lissu na msaidizi wake awe Warioba. Kwa nini Lissu? Kwa sababu Lissu kapitia maumivu.
Kwenye serikali ya mpito samani, umemaanisha au?
Yes.
Unajua ukishakaa kwenye serikali ya mpito hutakiwi kugombea tena.
Of course. Na lengo na ndo nakuja huko, kwa sababu mojawapo Lissu kapitia maumivu sana. Kwa hiyo Lissu angeweza kutusaidia pamoja na Warioba kututengenezea miundo au mifumo ambayo pamoja na watu wengine
Kwa hiyo Lissu asije kuwa rais, ndio maana yako?
Exactly. Kwa sababu mimi naamini kwamba mtu yoyote yule,
Sasa hapo itatuchanganya ndugu yangu.
Dakika moja tumwachie angemaliza kwanza ndugu yangu. Tumwache kwanza amalize hoja yake alafu ndo tu intervene.
yeah,
Go on please.
hiyo ni mawazo yangu mimi kwamba ningeweza kupendekeza kwamba Lissu atuongoze kwa miaka 2, atutengenezee nchi kitu ambacho kinaeleweka. Baada ya hapo then hiyo miaka 2 pengine tukishakuwa na katiba nzuri, then mambo mengine yaendelee. Lakini pia nitaka kuongelea kama tunaundaje labda katiba yenyewe au makundi yaweje. Binafsi yangu ningependelea kuona kwamba theluthi mbili ya vijana, yani ni vijana tena, yani ikiwezekana to define wale vijana wa miaka 35 kushuka chini, na katika hiyo theluthi mbili ichanganye vijana ambao ni wa Kitanzania waliomo ndani na nje, alafu ile theluthi moja hayo makundi mengine, kwa sababu vijana wana upeo tofauti sana ukilinganisha kwa mfano na hawa wazee ambao mimi leo hii nawaita ndio mzee. Kuna jamaa mwingine alikuja hapa akatoa point moja nzuri sana niliipenda, akasema kwamba mtu yeyote yule ambaye amekuwa ameparticipate kwenye serikali kwa namna moja au mingine, au viongozi wa zamani, hawa wote wasihusishwe. Hiyo mi nalikubali kabisa, kwa sababu unaweza kukuta wakawa na element za favoritism, kwa hiyo hawa yani si wakubali. Lakini kuna mtu mwingine aliongea kuhusu jeshi. Ni kweli mimi siwezi kukubali jeshi kwa sababu mfumo wa jeshi, usalama wa taifa, vyote vimetengenezwa kama ni branchi zingine tu za CCM, na CCM iko katikati kama vile inalindwa na hizi zote hizi. Kwa hiyo yani baada hata ya hiyo katiba ikitengenezwa, ina maana kwamba iviangalie hivi vyombo vinafanyeje kazi, kwa sababu badala ya kuwasimamia wananchi na kuangalia haki za wananchi zinakwendaje, wao wamegeuka sasa wanailinda CCM. Na nadhani haya ni pamoja na tume huru, badala ya tume huru kuwa tume huru iwasaidie wananchi kupata uongozi ulio bora, nao sasa wamegeuka wanakuwa wanalinda kura ambazo ni za uongo za CCM. Sasa katika hali ya namna hii hatuwezi kwenda mbali. Lakini jambo lingine ambalo nadhani pia ni la msingi sana, tatizo lililopo ni vichwa vyetu sisi wa Tanzania. Mindset has to be changed, kwa sababu kweli tutafanya step 1 ya kuwa na katiba mpya na kadhalika, lakini kama una mijitu ile ile ambayo fikira zao na upumbavu wao ni ule ule ambao walikuwa wanafanya before kubadilisha katiba inakuwepo katika hiyo system, ni mbaya sana. Sasa hivi naongelea pia accountability pamoja na performance. Ina maana kwamba watu ambao kama ni ovyo, ni mkurugenzi wa taifa Kavurunda anatolewa, mtu wa benki kuu, kwa nini tuna matatizo, anatolewa, sijui ni jaji mkuu ana matatizo, anatolewa. Sasa ukiangalia hata idadi ya hawa wanasheria ambao wako na majaji wote, yani vichwa vyao ni kwa ajili ya kulinda mfumo husika. Lakini tatizo jingine ambalo sisi wenyewe tunalo, jitu linapewa hata cheo linajua kwamba lenyewe ndo liko juu ya sheria. Hilo nalo ni tatizo sana, kwa sababu tutabadilisha hivi vyote, lakini unakuwa jitu linapata cheo lenyewe linafikiria kwamba liko juu ya sheria. Hili nao hivi navyo ni vitu ambavyo vitakuwa vinawekwa labda katika accountability na performance. Mtu akionekana tu kwamba yeye badala ya kufuata sheria na performance yake mbaya na hana accountability, atoke nje. Lakini pia nilikuwa nimesikia kuna jamaa mwingine alikuwa anasema kwamba watu wanaochagua serikali au kwa mfano kama wabunge na nini, hawa waweze kama performance yao mbaya kule wanaweza wakajibishwa. Yeah, hilo nao tunaweza tukaliweka. Lakini pia ningechomekea hapo hapo kwamba hata kama tunatengeneza katiba yetu, si mbaya na kukopi mawazo ya mtu mwingine ukayaweka ya kwako yakawa bora zaidi. Kwa hiyo ikiwa ya Marekani, ikiwa ya Uingereza, sijui ikiwa ya wapi, hayo yote yanawezekana. Lakini labda ningesema la mwisho ni kuna mtu mmoja nilisikia alipanda hapa akashuka, akawa amesema labda ili nisimpe airtime. Anyway, labda mi ni stop hapo na mwingine aendelee, kama kuna lolote lile nitachangia.
Kiongozi, nilikuwa naomba nichangie kidogo ulichosema kwamba wapewe vijana peke yao airtime, waongezewe vijana zaidi. Kumbuka katika kundi la vijana wa nchi hii kuna watu kama akina Mwijaku, kuna watu kama Mwijaku ni kijana, kuna watu kama akina Makonda, Makonda ni kijana, kuna watu kama akina Maulidi Kitenge, walioanzisha hoja ya Wamasai kuondolewa Ngorongoro, ni vijana hao ndio wanaotumika kufanya hivi vitu. Lakini ukisema unawakataa wazee,
Samahani, labda ningeongeza niseme wawe ni vijana wasomi. Nadhani kwenye notes zangu nilikuwa nimeandika vijana wasomi.
mimi nilikuwa napendekeza kwamba ubadili tu hiyo nani iwe ni kwamba waweke watu waadilifu ambao wana historia inayoeleweka na proven record kwamba hawa watu ni watu wazalendo kwa nchi, kwa sababu ukisema vijana peke yake au vijana wazalendo peke yao, manake utakuwa unawatoa wazee wazalendo ambao mmojawapo wapo wakina mzee Warioba nani nani wapo. Kwa hiyo tuseme tu ni watu ambao wana proven record.
Labda nadhani kunisikia vizuri, nisema kwamba nilisema theluthi mbili iwe vijana, alafu kuna theluthi moja iwe mchanganyiko wa wazee na kadhalika. Lakini katika hizi theluthi mbili ya hawa vijana, si mtu tu eti mtu kama Mwijaku au nani tataingia hivi hivi, hapana, kwa sababu of course hawa watu wataangaliwa kabla hawajaingia katika hizo sehemu.
Lakini sasa kaka IQ, unafikiri kwamba hilo wazo linaweza kuwa practical? Kwa sababu kama tutachukua mfumo wa kidemokrasia, mfumo wa demokrasia inamaanisha utakuwa unahitaji vyama vingi katika uchaguzi. Unaweza ukaakti aje? Kwa sababu sasa hiyo uchaguzi huwa unategemea na nani amepata majority vote. Sijui hiyo unaweza ikaaktiwa aje, ama unamaanisha mfumo wa katiba uruhusu vijana wengi kugombea kama vile ilivyo katika katiba zingine ambazo zinaitwa iwe comprehensive kwamba maybe kiwango fulani cha viti viachwe kwa ajili ya vijana, ama ulikuwa unamaanisha sijui namna gani practicability yake?
Mimi nilikuwa naongelea ikiwa kama kile kipindi cha kutengeneza katiba theluthi mbili iwe ni vijana, na hawa unaweza ukaamua kuwa define labda kuanzia 35 au unaweza kusema kuanzia 40 kushuka chini, labda hawa ni vijana. Lakini katika hao vijana pia unaweza ukajipangia kwamba okay, mimi nikatoa mfano, ningependelea kuona vijana theluthi mbili, katika hiyo theluthi mbili nusu ya hao theluthi mbili uwachanganye wawe makundi tofauti tofauti, lakini katika nusu ya kundi liwe la ndani, nusu ya kundi liwe la nje. Kwa mfano, unaweza ukachukua watu kama akina Malkizi na wengine ambao wako sehemu zingine, au la pia ukawachanganya watu wengine ambao labda wana, kwa sababu kama mi naenda almost 50, so unaweza ukawachanganya. Mimi ni mtaalamu, ni mining engineer, kwa labda unaweza ukaniweka katika kategori fulani labda cha kusaidia. Huo ni mfano tu. Sasa kwa hiyo yani ni hivyo, unaweza ukajipangia. Na katika haya makundi mimi nisingependa sana kuna advantage yake ikiwa kama utachukua baadhi ya watu ambao walikuwa katika kundi fulani la siasa ambao walikandamizwa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wale watatoa michango mingi sana bila kubakiza. Kwa sababu leo hii kwa mfano tungepindua hawa CCM wakawa wako nje, madai ambayo tunayadai sasa hivi CCM wangekuwa wanayadai. Sasa ina maana kwamba kwa watu hawa wa nje, kwa mfano kama Chadema, sijui watu wengine na kadhalika, na watu ambao hatuna vyama, kutaka baadhi ya vitu ni kwa sababu CCM wako pale, wao wanalinda ile list system lao. Ndio maana mimi sikutaka kabisa, yani kama mtu mwingine yule aliyekatangulia kusema kwamba tuwachukue hao watu ambao ni wa CCM hawa wote, yani wasihusike, mtu yote alikuwa serikalini alikuwa hivi, yani asiruhusiwe kabisa hata kuja kugombea. Yani hilo nalikubali 100%. Lakini kuchanganya kundi la watu walioumia kama Lissu aongoze kwa sababu aliumia, anajua matobo yote, kwa hiyo huyu hatabakiza, na msaidizi wake awe Warioba. Kwa upande wangu mimi.
And then kuwachanganya watu wengine ambao ni vijana, hata kama wametoka katika makundi ya siasa, lakini wawe kwa element ndogo, kwa sababu watu ambao wako nje wanauona ukweli. We are speaking up, tunausema kama ulivyo, yani hatubwabwaji yani. Lakini mtu ambaye anakuwa tayari ana element zingine, unaweza ukawa na walakini.
Swala la vijana kushirikishwa ni kitu kizuri sana, lakini pia lazima tukiri kwamba vijana wengi sana hawajajiinvolve na siasa kwa muda mrefu katika nchi yetu. Vijana wengi wamejitokeza sana kwenye huu uchaguzi tarehe 29 ndio kidogo wameanza kupata mwamko wa kuingia kwenye politics. Bahati mbaya sana sisi tumekuwa tukiendesha mijadala mara nyingi, tulikuwa tunajaribu kuona kwamba vijana wengi kwa nini hawataki kujihusisha na siasa. Vijana wengi wa Tanzania walikuwa wanapenda kusikiza mambo ya bongo movie, bongo flava, mambo ya mpira, unaona vitu kama hivyo.
Simba na Yanga.
Kwa hiyo walikuwa wajishughulishi sana na mambo mengi ya msingi. Sasa hivi kuna mwamko sana wa vijana wengi wanaingia. Kwa hiyo tutakaposema tujaze vijana wengi, kwa mfano hapa tunapozungumza swala la katiba, kuna vitu vingine unaweza mtu akauliza swali ukashangaa kwamba yani inabidi ufafanue hivyo, kwa sababu nimeulizwa swali moja hapa katika mjadala kwamba kwani mbona Magufuli alikuwa anatuongoza na katiba ilikuwa hii? Yaani kwamba kuna vijana wanaoamini au wanaodhani kwamba tunataka rais kama Magufuli. Pengine wako sahihi. Mimi sisemi kama ni kiongozi mbaya, lakini ni kwamba hatutaki kiongozi bora. Yaani tuache kuangalia mtu, tutafute hata roboti liwe kiongozi wetu, labda niseme hivyo. Tutengeneze mifumo ambayo haijalishi nani yuko pale ataperform vizuri. Wala tusitegemee mtu kama Tundu Lissu ndio kiongozi mzuri. Yaani tuamini kabisa.
Maana yake ni kwamba katiba iwe ndio kiongozi wa nchi, katiba ndio iwe kiongozi wa nchi, sio Magufuli.
Yes. Sio mtu fulani. Yaani katiba ikiwa bora kweli, Malkizi anaweza kuwa rais bora kuliko Tundu Lissu, Magufuli na wakina Kikwete wote kwa pamoja, kama katiba itakuwa, kwa sababu wao wameongoza katika katiba ambayo inawafavor wao, inawapa the big piece of chicken, wanajazia minyama wanafanya. Lakini sasa Malkizi anakwenda kuongoza katika katiba ambayo sisi, yani tabia zote za Malkizi sisi hazituhusu. Malkizi ni mlevi, it's none of our business as long as anafata katiba yetu. Malkizi sijui anapendelea sana Malkizi bwana anapenda sana Bongo Flava. Sisi tunaambia bwana Malkizi, tunataka uwepo ofisini kwetu Ikulu saa 2 asubuhi, unatakiwa kuwepo ofisini mpaka saa 10. Watu wengine usiwaingilie, pesa zetu huwezi kuzigusa, vitu vingi tunataka uvifanye katika transparency. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutampata rais bora, lakini hao marais wengine hata wakiwa ni marais wazuri bado nchi haiongozi. Kwa mfano mimi niseme kitu kimoja, ukisikia Tanzania na Norway, tofauti yake sio climate wala sio landscape, tofauti yake ni sheria. Yaani tofauti ya nchi fulani kusema nchi hii nzuri, nchi hii mbaya, tofauti yake ni sheria, sio lugha, sio watu, sio landscape, sio weather, ni sheria. Kwa sababu nchi fulani sheria yake inasema kwamba bwana, nchi hii ukinywa pombe tunakuchapa viboko, nchi hii hatutaki rushwa, nchi hii ukiiba tunafanya hivi. Ndio unaona ile nchi inaanza kustawi. Lakini nchi yetu ya Tanzania iko vile ilivyo kwa sababu ya sheria. Sheria zikibadilika, ile nchi ya Tanzania itakuwa na muonekano mwingine kabisa. Sheria inaweza ikafanya nchi ikawa nzuri au ikawa mbaya, kwa sababu watu ambao unajua kuna sheria, yani kuna law and order, sheria ambayo inaweza ikajisimamia kweli, yani sheria ambayo inasimamia sheria za ukweli, sio sheria inaweza ikahukumu watu fulani alafu kuna watu fulani wako above the law. Kuna mtu aliwahi kuniambia siku moja kwenye mjadala kwamba lakini kama ni rais peke yake anakuwa favored na hizi sheria, it's okay. Nikamwambia no, rais ana wateule wake. Katika nchi ya Tanzania ukichunguza wateule wa rais hawajawahi kushtakiwa. Wewe sikiliza ripoti ya CAG, ripoti ya CAG kila siku inaelezea matrilioni ya hela anapotea Tanzania, lakini hakuna mtu alofungwa kutokana na ripoti ya CAG. Hakuna mtu aliyofanyiwa kashikashi kwa sababu ya ripoti ya CAG. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wote wanaotajwa katika ripoti ya CAG, chunguza chunguza hicho kitu, wote wanaotajwa ni wateule wa rais.
By the way, Duda, samahani kidogo.
Yeah.
Hivi jaji mkuu ni nani sasa hivi?
Rais amemteua jaji mkuu huyu jamaa ametoka hivi jaji mkuu au nani, sijui mwanasheria mkuu.
Sijui tuangalie, sijui ni Google hapa, kwa sababu nilisikia kwamba juzi juzi tu hapa alimtumbua.
katika kesi ya ufisadi, alafu kesho kesho kutwa kamchagua kuwa yeye ndio jaji mkuu.
Inawezekana. Inawezekana.
Sijui niangalie hapa. Endelea tu. Alafu nikipata nitakwambia.
Masaju, Masaju.
Ah, Masaji. Si ndio huyo alimtumbua pia?
Mm.
Alimtumbua kwa ajili ya ufisadi, sijui watakatishaji wa fedha sijui.
Aliwahi kutumbuliwa na Magufuli, kitu kama hicho. Kuna kipindi fulani alitolewa kwenye nafasi, lakini haikuwa ufisadi, alitolewa na Magufuli nafikiri somewhere.
Ah, sio na Samia.
Lakini sasa iko yani unajua inakuwa hivi, wakati mwingine mifumo inaweza ikaproduce watu bora zaidi na mifumo hiyo hiyo inaweza ikatengeneza watu wahovyo zaidi. Hata watu wazuri wanaweza kuwa wabaya kutokana na mifumo, kwa sababu mtu anaweza akawa amesoma sheria, mtu anaweza akawa ni performer mzuri sana, ni mwadilifu, lakini the fact kwamba anapigiwa simu moja. Nani amesikiliza interview? Nenda YouTube siku moja, Malkis, utafutie interview ya anaitwa nani, Salum Kikeke na Professor Asad alokuwa CAG. Professor Asad anasema hadi leo hajalipwa malipo yake. Professor Asad amestaafishwa akiwa hajafikisha umri wa kustaafu. Msikilize interview yake, anazungumza, video zipo kwenye YouTube, anazungumza, anasema kwamba yeye alikuwa anaongea vitu kutokana na professional yake ya hesabu, mkaguzi wa hesabu za serikali. Alikuwa anamwambia Rais Magufuli kwamba hichi kitu sio sawa, hii project sio sawa, hichi kitu sio. Magufuli anamwambia, Magufuli anamwandikia, anamwambia kwamba hamna, fanya hivi hivi. Profesa Hassan anasema nikiamka asubuhi nikisha swali namwandikia email Magufuli kwamba bwana, mimi siwezi kufanya hicho kitu unaniambia, mimi nitafanya hivi na hivi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Magufuli akamuuliza Profesa Asad, anazungumza kwa interview akasema hivi, akaniuliza hivi, wewe unalindwa na nani hapo kwako? Yaani rais anamuuliza Profesa Asad, wewe unajidai kwa sababu alisema kwamba kuna pesa zimepotea, trilioni kadhaa zimepotea Ikulu. Anamuuliza wewe hapo unalindwa na nani? Mimi nalindwa na batalioni nzima. Yaani rais anamtishia CAG kwamba wewe huna mlinzi, alafu unaletea mimi jeuri. Kasema, kazungumza yule mzee wa Kiislamu ambaye ni msomi, anazungumza ukweli. Anasema kwamba yeye akaandika ile ripoti akatimiza wajibu wake. Wakati yuko Marekani akahojiwa kuhusu ripoti ya CAG, akajibu majibu kwamba mimi katiba inanitaka nikishaandika ripoti yangu niipeleke bungeni. Kwa hiyo mimi nimetimiza wajibu wangu, nimeandika ripoti, nimesema kuna pesa zimepotea na Ikulu pia inahusika. Kwa hiyo nimepeleka ripoti bungeni, isipokuwa bunge letu halina meno. Alivyozungumza vile, Ndugai akatumwa na Magufuli amuite Profesa Asad akaanze, kwa sababu alizungumza ukweli. Yaani yeye yuko pale, unajua CAG ile ni taasisi, sio yeye kama individual, ni team ya auditors wanakwenda kufanya auditing ya pesa. Kabla ya kutoa ripoti yao, wanakuja kwenye ofisi yako, wanakuambia Malkis, sisi tumekuja kufanya auditing ya ofisi yako kuhusu mambo ya pesa, tunaomba rekodi zako za kulipa taksi na mishahara na matumizi na kila kitu. Kwa hiyo wewe unawapa rekodi zako zote, wanazipitia kwa mwaka mzima, pesa gani zimeingia, umelipa nini na kila kitu. Wanafanya hesabu zao. Wakishafanya hesabu zao, wanakuambia tumepata hichi na hichi na hichi na hichi. Una cha kujitetea? Ukijitetea wanakuonyesha kwamba hapa umekosea, kuna fraud imefanyika hivi na hivi na hivi. Wewe unakubali, wanakupa form, una sign. Ukisha sign pale, ina maana umekubaliana nao na ripoti yao. Kwa hiyo ripoti unaiandika base na wewe umeiona kwamba hapa kuna upungufu wa kiasi fulani cha pesa. Walifanya hesabu ofisini kwako, wakakuonyesha, ukakiri, ukatia saini. Wanapokwenda kuitoa ile ripoti ni sure deal, sio kwamba habari za mtaani. Kwa hiyo ile ripoti ni kitu genuine, ikipelekwa bungeni alafu bunge alifanyi kitu, lazima yule mtu ambaye anafanya ile kazi aseme. Kwa hiyo alivyosema vile, Ndugai akaanza kumchenchia nani CAG, wabunge wakasema oh, sijui namna gani. Watu wengi hawakujua ni kitu gani mgogoro unahusu. Yule mtu alikuwa anatetea maslahi ya taifa. Matokeo yake Magufuli akamstaafisha yule mtu, akamteua jaji mwingine. Malipo yake hadi leo hajalipwa. Profesa Asad anazungumza hiyo hiyo hiyo, ipo YouTube jamani, twende kwenye YouTube tukaangalie, andika tu Salum Kikeke interview na Profesa Asad usikie vitu anavyoongea. Anakwambia ilikuwa ni hatari. Sasa tunaishi katika nchi ambayo rais ni Mungu mtu, hata wale watu wanatusaidia kuna kipindi wanashindwa kuperform. Gwajima alisema hivi hivi, mtoto wa rais akitekwa itakuwaje? Watu wakaanza kumjua. Alikuwa anazungumza, anatoa mifano ambayo ni sawa. Yaani wakuu wetu wa vyombo vya usalama tunataka watulinde, wako vulnerable, yaani hawawezi wao kutulinda. Kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu wenyewe wanateuliwa na rais, wanaweza kufukuzwa kazi na rais anytime Na hamna mtu wa kuwatetea. Sasa mtu kama huyo unategemeaje leo hii asiwe? Hata tunavyolaumu jeshi, tunalaumu jeshi kwa sababu yule mkuu wa jeshi sasa hivi kateuliwa na rais, kakuta katiba ndio iko hivyo, kateuliwa na rais na anajua kabisa rais ndo ana uwezo wa kumteua na kumuondoa jeshini. Utamlaumu bure. Hata huyu IGP utamlaumu bure, mkuu wa jeshi la polisi utalaumu, kwa nini polisi wanateka watu, kwa nini polisi wako hivi, au polisi hawana akili. Lakini ukichunguza vizuri, elephant in the room ni katiba yetu, kwa sababu hawa mapolisi hata kama hawataki wanajikuta kwamba wanawajibika, kwa sababu jeshini unajua ni amri. Jeshini hamna mambo sio ya nini, yani amri imetoka juu kwamba leo tunaenda sehemu fulani kuzuia maandamano. Hauwezi kuhoji kwa nini tuzuie maandamano. Kwa hiyo sisi wakati mwingine tunataka kutibu pale, yani kuangalia pale tulipoangukia, hatuangalii pale tulipojikwaa. Yani tukianguka tunaona isehemu mbaya, kwa hiyo tunatengeneza pale tulipoangukia, hapa tumeanguka, tumemwaga damu. Tunatakiwa tuangalie huku tulikojikwaa, huku ndio kwenye tatizo. Kwa hiyo tuache mapolisi wetu, wakuu wa mapolisi, wakuu wa majeshi, idara ya usalama, majaji wetu na wakurugenzi wengine wote wawe huru, tuwatengenezee ngao kwamba rais hawezi kuwafanya kitu wa watu. Ndio tutaona sasa umuhimu wa hizi taasisi zetu. Lakini taasisi zetu sasa zimekaa kama vile joka la kibisa, yaani ni kama decoration vile, umechukua mapambo umeweka ndani. Yaani tumeiga mifumo ya watu wenzetu. Mahakama ziko huru, mahakama zinabambikia watu kesi, mapolisi wanabambikia watu vitu vingi, mapolisi washenzi wanafanya uhuni mwingi kwa sababu ya katiba yetu. Kwa hiyo tukiwa tunafanya vitu kama hivi, alafu pia tusitoke sana nje ya mstari, tuwe consistent jamani. Lazima tutafute solution ya kuandamana, tusitafute mbinu moja, tutafute mbinu nyingi ya kuleta kashikashi. Tusikubali tu. Unajua watu wanaofanikiwa siku zote ni consistent. Nakwambia ukweli, yaani mtu anakupiga ngumi kwenye bega hapaumi sana, lakini akipiga mara 20 utasikia maumivu tu. Yaani wewe unataka mpaka umpige mtu ngumi ya jicho ndio muumize. Unaweza ukatafuta sehemu ambayo unaweza ukamfikia yule mtu, sio kwenye jicho, kwenye ngumi. Sasa nazungumzia mambo ya ngumi, kwa sababu kwenye jicho mtu anapa protect sana. Kwa hiyo mpige hata kwenye bega ambapo hapaumi sana, lakini ukipiga mara nyingi kila siku atasikia maumivu tu. Kwa hiyo tuwe consistent na maamuzi yetu kwamba hivi tunavyoandamana tusione tumeshindwa kwa sababu hatujafanikiwa. Tunatakiwa tujaribu hata mara milioni kuandamana, kwa sababu ndio njia tutakayofanikiwa. Tumeandamana mara kadhaa, tumesababisha vitu fulani, tunavyoandamana wanazuia, tusi give up, tukatafuta solution nyingine. Maana nimeona kwenye room moja leo watu wanasema jamani, tutafute maombi tuombe. Mtu mmoja akasema tulete mbuzi, sijui tusome albadili. Bullshit. Kama unaamini hivi vitu viamini, lakini sisi tunatakiwa tuandamane kuonyesha tukubaliana na hichi kitu. Watatumia nguvu nyingi, watateka watu wengi, watawaingiza watu wengi kwenye movement bila wao kujua, na ndio tutakaposhinda.
Absolutely. Thank you so much, Leader.
Yeah, huyu brother aliongea point moja hapo na jamaa wengine wakawa wanasema niliongelea kuhusu Lissu ili kwamba asigombee. Nikasema Lissu na Warioba ikiwezekana ndo watuongoze, lakini iongozwe na Lissu. Kwa point hiyo hiyo mlioisema nyinyi kwamba mtu yoyote yule ambaye akija pale anaweza akatuongoza, kwa tegemeo letu sisi linakuwa ni katiba na si mtu. Kwa hiyo yani mimi sitaki sijaweka sana yani kwamba oh, Lissu lazima awe rais. No, kwa sababu najua kabisa kwamba ikiwa tuna katiba nzuri na huyu mtu ambaye atakuja ataiheshimu, basi tutaperform. Lakini angalizo ambalo mimi nitaka kuliweka kwamba yani hata kama watu ambao watakuja kutengeneza katiba mpya waangalie sana kuona kwamba hizi taasisi zetu haziwezi kuwa gang na kukandamiza taasisi nyingine. Sijui kama naeleweka, kwamba unaweza ukawa na watu kadhaa ukatengeneza katiba fulani, wakajua kabisa, ukaja na minyambizi ikajipanga ikamuondoa rais, kwa sababu labda wameona rais hafanyi vitu fulani ambavyo wao nyuma ya pazia wanavitaka. Vile vile kwamba rais tunataka kumpunguzia madaraka, lakini pia tuangalie huku upande wa pili ambako tunataka kufanya na kurekebisha, tunarekebisha vipi kwamba hawa watu yani zisitegemeane kabisa, ili kwamba taasisi moja isikandamize nyingine, kila mtu afanye kazi kwa uhuru, ili kwamba tuwe tuna nchi ambayo ni bora, kwa sababu ukiwa una bunge labda likakandamiza sana taasisi ya rais na hao wakageng labda ukapata mamafia kwenye bunge, basi wanamuondoa rais na rais ambaye labda ni mzuri.